Chanjo ni maisha.
Makamu wa Rais wakati huo hayupo Dar es Salaam, alikuwa Tanga. Waziri Mkuu hakuwa Dar es Salaam, nadhani alikuwa Dodoma au somewhere else. Katibu Mkuu Kiongozi hakuwepo Dar es Salaam, naye alikuwa Dodoma. Kwa hiyo tuliokuwa Dar es Salaam tulikuwa watatu tu. Tukasema kwa kuwa rais yuko Tanga, hebu tumwambie kwanza waziri mkuu na katibu mkuu kiongozi waje bila kudisclose. Kwa tukamuomba waziri mkuu aje na katibu mkuu kiongozi. Bahati nzuri wakaja mapema. Sasa mimi kama mwenyekiti wa wakuu wa vyombo, I had to disclose, Mheshimiwa Rais ameshatutoka. Kwa hiyo tukaanza kushauriana tunafanyeje, nani anatakiwa atangaze hizi habari kwenye vyombo vya habari, wananchi wajue. Ndio tukaanza kutafuta katiba sasa inasema nini. Sasa mtu pekee anaweza kutangaza kwenye vyombo vya habari ni makamu wa rais. Ni yeye yuko Tanga, tunamwambiaje? Tunampigia simu au tunamwambiaje? Lakini sasa ikabidi yafanyike mawasiliano mengine kumweleza akiwa Tanga. Lakini kabla ya kutangaza tukasema familia yake haijui, mke wake yuko hapa Ikulu hajajua, mama yake anaumwa yuko Chato hajaambiwa, hatuwezi kumwambia kwa simu. Nani anaenda kumwambia mama mke wake? Ana convey namna gani ile message? Bahati nzuri tukawapata watu pale, wakaenda kule na mwingine kwenda Chato, tukatafuta charter plane kabla ya kutangaza kwenye vyombo vya habari, wale wawe wameshapata taarifa, wasipate taarifa kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo tukaenda Chato kwa charter plane. Ndio maana unakuta toka saa 12:30 kuja kutangaza saa.